Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa hapa ni zoezi la kutoa miili ya wapendwa wetu ambao wamepata hadhia ya ajali ambayo ilitokea pale Kariakoo na kupoteza ndugu wetu ambao walifariki baada ya tukio lile pale. Watu ni wengi sana eneo la tukio, tutakupa taarifa kile ambacho kinaendelea hapa hospitali ya Amana, na ndugu jamaa, marafiki waweza kuwatazama ambao wamefika hapa, waweza kutazama ndugu jamaa na marafiki. Mtazamaji wa S500, kinachoendelea hivi sasa hapa Amana ni miili ya wapendwa wetu ikiingizwa kwenye gari sasa kwa shughuli moja tu ya kwenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo ndugu
Tangazo, kuna mtu amepoteza kifaa chake, amepoteza nione mimi. Kuna mtu amepoteza kifaa chake cha umeme. Kimeokotwa.
Zoezi zima la kuaga miili yetu ya ndugu zetu litafanyika katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa mujibu ya taarifa ambayo imetufikia hivi sasa ni sasa miili ya wapendwa wetu iko tayari kubebwa na kuwekwa katika gari ambalo unaliona hivi sasa. Majeneza yote yako tayari na zoezi la kuanza kuchukua miili ndio linaendelea hapa, na tayari kuna mwili mmoja ambao umeingizwa kwenye gari ya jeshi, na safari iliyokuwepo hapa ni kuelekea sasa Mnazi Mmoja kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni kutoa miili ya wapendwa wetu kuingiza kwenye gari ya jeshi tayari sasa kupeleka katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Kwa mujibu wa Rais wa Muungano wa Tanzania hapo jana alitangaza vifo 13. Hilo ni jeneza la pili ambalo linaingizwa katika gari ya jeshi. Hiyo ni mwili wa pili umeingizwa kwenye gari ya jeshi na mlango wa monchwari unafungwa. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Mwili wa tatu wa mpendo wetu, kuna watu tayari wameshaingia ndani kwa ajili ya kutoa mwili kuwakabidhi wanajeshi ambao watauingiza kwenye gari. Tayari mwili wa tatu wa mpendo wetu katika ajali ya Kariakoo ambayo imehusisha wafanyabiashara wa soko hilo.
Poteza maisha kutokana na kadhia ambayo ilitokea pale ghorofa la kudondoka. Tukio ambalo limeacha kwa Watanzania wengi. Tukio ambalo huleta simanzi kwa Watanzania. Watu wajitokeza hapa Mnazi Mmoja, ndugu jamaa na marafiki ambao wamejitokeza Mnazi Mmoja ni wengi, na wengine tayari wamepewa taarifa kwamba wanabidi wasogee Mnazi Mmoja mapema kwa ajili ya kwenda kuipokea miili ya ndugu zao. Zoezi la kutoa, huo ni mwili wa tatu unapandishwa, wanne, kumradhi mtazamaji, huo ni mwili wa nne ambao unaingizwa kwenye gari maalum kwenda Mnazi Mmoja. Huo ni mwili wa nne umeingizwa kwenye gari kwenda Mnazi Mmoja. Mtazamaji, huo ni mwili wa tano unatolewa mochari unaingizwa kwenye gari kwenda Mnazi Mmoja. Huo ni mwili wa tano wa mpendwa wetu umetolewa kwenye mochari unaingizwa kwenye gari tayari kwenda Mnazi Mmoja. Mtazamaji, huo ni mwili wa sita. Huo ni mwili wa sita wa wapendwa wetu ambaye Brother mwenye nywele. Brother mwenye nywele. Samahani tunashuti, samahani. Huo ni mwili wa sita. Sasa hivi utatoka mwili wa sita kuingizwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuona wapendwa wetu. Mtazamaji, huo ni mwili wa sita ambao unatolewa mochari. Huo hapo mwili wa sita unatolewa mochari unaingizwa kwenye gari. Unatolewa mochari unaingizwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Ndugu jamaa na marafiki ambao wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho. Mwili wa sita umeingizwa kwenye gari. Huo ni mwili wa sita, mpenzi mtazamaji. Mtazamaji wa S500, huo ni mwili wa saba unaingizwa kwenye gari. Huo ni mwili wa saba ukiingizwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa majina zaidi tutajua ni nani ameingizwa ni nani, tuwezi kujua ni mwili wa nani ambao umeingizwa hapo na hamna majina ambayo umeandikwa, lakini tosha kusema tu huo ni mwili wa saba umeingizwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda Mnazi Mmoja kutoa heshima za mwisho. Mtazamaji, huo ni mwili wa nane unaingizwa kwenye gari kwenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mwili wa nane kutoka mochari unaingizwa kwenye gari kwenda kutoa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Endelea kutufuatilia idadi ya marehemu ambao wanakwenda kutolewa heshima za mwisho katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na tayari gari ambayo mwili wa nane na gari.
Gari kidogo inaonekana kama imejaa hivi, kwa sababu inabidi sasa itumike utaratibu kupanga majeneza. Ndio kinachoendelea kwenye gari. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia na hivi punde utakuja mwili wa tisa. Unaotoka sasa hivi ni mwili wa tisa. Huo ni mwili wa tisa tayari unaingizwa kwenye gari kwa ajili ya shughuli moja tu ya kwenda kuaga katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Huo ni mwili wa tisa, mpenzi mtazamaji, unaingizwa kwenye gari kwenda kuaga katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Huo ni mwili wa tisa, na utaratibu wa kupanga sasa inabidi ufuate kwa sababu inatishia amani. Mwili wa tisa ndio ambao umepakiwa kwenye gari kwa ajili ya kwenda viwanja vya Mnazi Mmoja kwenda kutoa heshima za mwisho kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanahusiana kwa namna yoyote ile na marehemu ambao wametutoka katika ajali ambayo imetokea Kariakoo, jengo la ghorofa 4. Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba majeneza 9 yameingizwa kwenye gari hii na inaonekana imejaa sasa. Gari hii itolewe sasa, ije gari nyingine kwa ajili ya kubeba wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha katika ajali ambayo imetokea Kariakoo hapo majuzi kwa ghorofa 4 katika eneo la Mchikichi na Nyamwezi kudondoka. Gari sasa inaondoka, kisha gari nyingine kwa ajili ya kumalizia miili iliyosalia katika